Wagwan, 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 mtu wangu. Yeah man. Welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. Dee, Africa's number one MC. And this is Homeground Podcast, manze. Na kaa hutujui, achana na ball, manze. Ndo manake na leo tuko hapa hivi tuzungumzie ball, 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 ball. Na mambo mengi yamefanyika over the weekend, shughuli zilipigwa, of which tushazungumzia in our previous video. And if you've not watched the previous videos, you can go in a playlist called Homegrown Podcast. Kila kitu iko pale from our first episode to this. And if you've not subscribed pia, it is the best time to do so. Hit the subscribe button, hit the notification button, so that anytime we have some good things, you get notified and you consume them sizzling hot. So as I was saying, over the weekend, so many things happened in the sports world, especially hapa Kenya. Na as you know, the stadium was occupied, was fully packed. And today, the president, FKF president, Mr. Husein Mohamed, and his deputy, Mr. McDonald Lumumba Mariga, McDonald Lumumba. Oh, najua ni nani, hiyo ni principal wangu. McDonald Mariga wamekuwa na press to clarify na to update watu about everything that went down and yeah, they acknowledged that they walipotea mahali. They acknowledged that kuna mahali kulikuwa na utepetevu, kwanza in regard to the how people accessed the field, how people accessed the stadium. They acknowledged that there was a problem and they promised that they will be working on it. They will make sure they have a better or faster scanning machines so that people may access the stadium with no wastage of time, kwa sababu the scanning process was taking a lot of time. So long lines, very long lines, the name of at scanning. So mambo ilikuwa hivyo, wamekubali ya kwamba walikuwa walilalisha na wamepromise wataweza kufanya poa, which is good. It is good to own up your mistakes, by the way. As FKF we called you out, na wajalenga wamekubali ya kwamba mambo haikuwa sawa upande wao, na of course being the first time they are doing it, wacha tuwasamehe, lakini bado wamebant, bado wamebant, hakuna ati nini, bado wamebant. Hiyo mambo ya ati oh, mtashinda mmefanya mistakes, hapana. This is a fresh start. This is a new federation. This is some new beginnings. And because you've seen what the other federations did in a wrong way, learn from them. Once unaingia kwa hii kiti, do things right. Hii mambo ya kuanza kuomba msamaha na it is your first match at home, hiyo ni tabia mbaya. It was a very bad beginning, by the way. You don't start things like that. Yes, Mr. President, you don't start things like that. Hiyo story, kama kuna ngoto ama nyahunyo, piga watu wa FKF. Hiyo ni ya president, piga deputy president wake Mariga, piga officials wake wote, NEC members. Yeah. Na hiyo tu ni juu tumewasamehea, tungetoa panga. Lakini acha mkule nyahunyo moja moja tu ya hiyo sasa ni kama hiyo ni kukusamehea because naweza ka whip more than that. So and mahali pengine tena wamebant. Hii nayo ni kubant the bantest. Hii ni kunayo na kubant na kubanta. Sasa iko hivi. As you saw, Nyayo Stadium was fully packed, right? Right. Good.
This is what the information from Mr. President inasema, and I will quote. FKF President Husein Mohamed has clarified that Nyayo Stadium was not sold out for the Harambee Stars versus Gabon match. Why? This statement contradicts a claim made on the federation's social media pages on Saturday, which stated that the stadium was sold out. Me and you tulijionea hata after visiting the website ya kuuza ticket, ilikuwa sold out, sold out, sold out. The FKF yenyewe, this is the FKF president saying something that FKF in their socials posted, wakasema it is sold out and there will be no sijui physical tickets, blah blah blah, ABCD. Yeah. So walisema it was sold out, lakini here comes the president, Mr. Husein Mohamed, saying it was not sold out. Mark you, the socials za nini za FKF since Saturday they've not been active. Ni kama zilikuwa hacked ama they've disabled them ama something just happened ama hao watu wenye wako kwa hiyo department ya social media management wamesimamishwa kazi. Something inaweza kuwa one of the above, either wamesimamishwa kazi ama ilikuwa hacked ama wamezidisable, kwa sababu ilipostiwa ya kwamba all tickets were sold out. Unajaribu kuclick kwa hiyo link, nothing is happening. Na kumekuwa na allegations mingi whereby wanasema some FKF officials walinunua tickets in bulk then waende ku resell them double the price ndio wa make profits. If that happened, it was bad, kwa sababu kusema kweli nilikuwa kwa gate na watu wako wana ticket walikuwa wanauziwa tickets, si ati nasema kitu nilisikia. I saw it with my bare eyes. Ni vile tu sikuweza kurecord for evidence. I don't have evidence, lakini watu wenye wako na ticket walikuwa wanatumiwa tickets hapo kwa gate na some individuals ambao wajulikani. That is a failed move kutoka kwa FKF. One minute you're telling us it is the tickets are sold out. The next minute you're telling us ati oh, ati haikuwa sold out, ati this is what happened, ati the tickets sold were 15,968 regular tickets, that 1,331 VIP tickets and 107 VVIP. Bado wanajikoroga kwa sababu they said VVIP tickets zilikuwa ngapi? 100. Aha. Waliuza 107. Wakasema VIP tickets zitakuwa ngapi? 1000. Wakauza 1331. Alafu wakasema kutakuwa na 20 21,000 regular tickets. Hiyo hiyo wanasema waliuza 1500. So they are saying they collected a total amount of an estimated total amount of 6.498 million Kenyan shillings, which contradicts hesabu zile tulipiga hapa na mtu wangu za teketeke za 9.1 million after tumejua every ticket yenye ilikuwa advertised was sold. So tulipiga hesabu za 10,000 times 100 VVIP, which totals to a million. Tukapiga hesabu za 1,000 people paying 1,000 shillings, which makes it how much? Angoa a million ama ni how much? Another million. Then tukapiga hesabu za 300 times 300 bob times ginene times 21,000, hesabu zikaingiana hivyo, plus parking ambayo ilikuwa bado fully, walisema pia hakuna parking from their website, from their socials walisema hakuna parking. Here they come, they telling us ati parking iliuzwa tu to 300 people. Really? Really? Hatukuona magari zimejaa parking, hata leave alone kuuza hizo tiko. Parking ilikuwa imejaa. So Mr. nani, check your house, keep your house in order. Msianze kuchanganyikiwa in your first. Ian, imagine ni first task. Mko na miaka, you have years hapo kwa hiyo kiti. Na hiyo kiti, let me tell you something, si rahisi. Yeah, if you thought it's gonna be easy, it is not easy. So lace up and pull your socks, by the way, put your house in order. FKF, hizi ni mistakes zenye hamfai kufanya. Sawa sawa. Hebu kwanza wapige tu nyahunyo ingine just.
For the sake of it. And another one too, for the sake of it. Mfanye kazi na hata unaweza piga ngoto pia. Good. So yes, that is it. FKF, tafadhali jaribu muweke nyumba yenu vizuri, kuwe na order na mkuwe mnazungumza kwa lugha moja, msikuwe mna post kitu ambacho baadaye mtakuja kukideny ama namna gani, mnakuja kukana mambo ambayo nyinyi wenyewe mliweka kwenye public domain. Sawa? Good. All in all, tunawaombea muweze kuwa na order na muweze kuwa tu sawa, kwa sababu tunataka mpira yetu ikuwe run vizuri. Watu walikuwa wavutia the delegates and wanawa trust na Kenya inawa trust kwa sababu hakuna watu wengine sasa watatusaidia, ni nyinyi. Put things in order, mambo ikuwe shabash ama namna gani? Chonjo. And to some other news, the same same from the same same presser, they invited fans. Football fun is not over. The football fun is not over yet, mate. Why? Because Mashemeji Derby is happening. Pia from the words of Mr. President, alisema ya kwamba you should be ready for a thrilling, exciting match up. The Mashemeji Derby, Gor Mahia versus AFC Leopards, Nyayo Stadium, 30th of March, 4 p.m. Game bab kubwa, tokea uone upate mbwembwe za Mashemeji Derby. Sisi ni friends, lakini sisi si friends. Ni kiodo complicated, eh? It is as complicated as it sounds. Ni mashemeji ambao wako na rivalry. Ni mashemeji ambao wanapendana lakini hawapendani. Wanaheshimiana lakini waheshimiani. Wanatakiana mema lakini hawatakiani mema. It's as complicated as it sounds. Yes, I like that. So, and this is a message to all the football fans. If you are among the people wanasemanga, "Oh, sijui ball ya Kenya, sijui oh, nini, ball ya Kenya iko chini, sijui nini, oh, marketing nini iko chini." Uliona hata kwa game ya Harambee kuna some brands that came on board support. So one thing I know for sure, pesa inaingia, pesa inaanza kuingia kwa mpira ya Kenya, which inafaa kukuwa reciprocated to the players pia. Players welfare yao iangaliwe. And as a fan, we have a big, big, big task to do. Hiyo pesa mingi yenye tumezungumzia hapa ilitoka kwa mifuko yetu, which is some good thing. Clap for the fans, Alan. Clap for my fans. Mafans mulifanya poa, na that is what tunashinda tukisema jaza study. So number one, tunawaomba as a fan, do this. If you want Kenyan matches to be exciting, attend. Attend. Purpose. Create time. Attend game. Attend game ya Harambee Stars. Attend game ya your favorite club ya Premier League. Attend game ya your favorite National Super League club. Attend team ya hapo kwenu mtaani. Attend. You'll attend. After you've attended, come back here uniandikie kwa comment kama ni boring ama si boring. Usizoe kuona mpira kwa TV. Na nakukumbusha hiyo hainanga replay. Lazima uone ukiwa rada. Number two, buy merchandise. Buy merchandise, guys. Buy merchandise. Usikae tu unasema, "Oh, nini nini ina bo." Oh, umejaribu jezi ya AFC na vile ni rembo. Umejaribu jezi ya Gor. Umejaribu kununua jezi ya Shabana. Mtu wangu, me I'm telling you, jezi zingine rembo, na by buying that jersey you are directly supporting that team as compared to kununua jezi zile timu zingine ambazo hata ununue hapa ati sijui tao kwa duka gani, pesa inaendea tu mwenye duka. I promise you, unless umeenda kwa website ya hiyo team directly ununue, na unajua huko jezi huuzwa ngapi, between 15,000 to 20 to 30,000 ndio jezi huuzwa. So yeah. Na hapa hivi tumeambiwa ni aje jezi ya Gor sijui 3500, jezi ya FC 35, jezi ya Shabana 1800, jezi ya Nairobi City Stars 1500, jezi ya Ulinzi 1500. Fika tu let's support this game by Buying this merchandise ama namna gani? And pia tunaomba hizi team, sometimes pia unajua unaweza kuwa unaambia mtu anunue jezi 4000, anunue jezi 3000, na hiyo ni rent yake. So subsidize these prices zikuwe affordable. 1500 si pesa mingi sana, ni affordable. 2K si pesa mingi sana, ni affordable. But pia as a team, as a club, as a marketing team, mnaweza hata ka introduce lipa polepole bana. Ama namna gani? Mi unasemaje? This time round nimepata so 7, unatuma. Nimepata so 2, unatuma. In a month or two unakuta ushafika hiyo 3K, 2K ya hiyo jezi umeibuy. Si lazima, unajua pia sometimes mi naongea kama shabiki ambaye sisi ni team regular. Kufika bei hiyo sijui ya 10,000 ticket, no. Hata kufika hiyo 3500 ya kununua jezi once ni ngumu. Lakini timu ikiweza amua kuintroduce lipa mdogo mdogo. Ziweke kwa plan, so you know how many jerseys you have. Kuna zenye zitawekwa nini? Watu walipa mdogo mdogo unaweka kando na jezi zao. Si ati mtu akimaliza kulipa mdogo mdogo mnawambia kuna jezi. Purpose hata nyinyi kupokea support. Si lazima upate hii pesa ikiwa 3500 once. Unaweza ipata hata ikiwa so 2 leo, kesho punch, hiyo siku ingine thao. Introduce lipa mdogo mdogo kwa hizi jezi, lipa mdogo mdogo kwa hizi merchandise. Support ikujange hata kama ni kidogo. Na itasaidia. Ama namna gani? Imagine having like 100 people on ama 1,000 people on lipa mdogo mdogo. In a week unakuta wametuma kama 500 bob. 1,000 people. Si hapo umemake do poa. By the time a month inaisha umecollect collect. So teams zozote ambazo zinauza merch, plan bana. Sisi kama mafans tunaomba sana na tunapenda sana hii game, lakini sometimes inakuwa ngumu sana kuweza kusupport kwa sababu sometimes ni vitu zingine ni ngumu kufika. Unanipata? Una punish huyo fan. Huyo fan mwenye unategemea kusupport ana feel ni kama mzigo ni nzito sana, unacheki.
Mr. D, Mr.
Yes.
D, kuna kitu umesahau.
Nini hiyo?
Na kitu yenye umesahau ni kwa usongo mbingo uliofanyika kwenye stadium pale. Okay, usongo mbingo ni inconsistency.
Tabia.
Inconsistency.
Sasa hiyo ni nini?
Usongo mbingo.
Usongo mbingo.
Usongo mbingo.
Usongo mbingo.
Ndo hiyo sasa.
Ah, usongo mbingo.
So ilikuwa usongo mbingo. One thing I hated so much, that was a Kenyan versus Gabon game.
Yes.
Then kuna tu watu wengine wamekuja na matisho za Arsenal, Manchester United.
Hatuwezi wa blame. Kwa leo hatuwezi wa blame.
Lazima tuwa blame.
Hatuwezi wa blame.
Wangekuja tu na plain t-shirt.
Mimi okay, which makes sense. Lakini hao ni mafans wa ball. Watalearn culture pole pole.
Yes, they have to learn that culture and do the right thing.
Pole pole.
Hapana, kuna kitu ya pole pole.
Watalearn pole pole.
How does it cost? Okay, what does it cost this person to just wear a normal? Okay, mi sikuwa na jezi ya Harambee, but I saw it better to put on a t-shirt yenye haina nembo yoyote because mi ni Mkenya and Kenya comes first before Arsenal, Manchester United or anything else.
Kabisa, kabisa.
Number two,
Hey, hey.
umekumbuka?
Ah, ah, endelea.
Mbona jamaa wakatuzimia internet kwa stadium?
Mimi sijui sasa hiyo.
Mbona mkatuzimia internet kwa stadium?
Ni network tu haikuwa.
Ukweli.
Ni network hata calls, text, calls, text.
So tuseme ni network ilikuwa hivyo.
Unajua tulikuwa watu over 30,000 wana scramble for some simple network.
So Airtel na Safaricom wanafaa turudishie data yetu ya hiyo siku kwa mse yote mwenye alienda kwa hiyo stadium because ilienda bila sisi kuitumia. You never warned us. Hawakutuwarn watuambia hakutakuwa na network huko. So I will sue you.
Hapo sijui.
I will sue.
Mtu anasema atawasue hata aonyeshi sura yake.
I will sue. I'm here.
Nibaki hapa.
I'm here. They can see me.
Nibaki hapa kwa ngori.
No.
Nibaki hapa kwa ngori, eh?
That was a joke though.
So by the way, hiyo siku hata mimi nilistruggle sana kucommunicate hata na mtu ako nje ya stadium, kumdirect tu penye tumeketi kwa sababu network ilikuwa blunder blunder.
So watuambie tu what was happening by the way.
By the way, what happened? Ni mulinyonga net ama kulienda jama juu watu wengi wako crowded mahali pamoja na wanategemea network moja, inakuwa inconsistent.
What happened on that day? Ama But we are all crowded in Nairobi, but the network is still okay.
I don't understand.
So okay, maybe someone can explain to us, atuambie what really happened on that day.
Yeah, na FKF after wamekazia the private and freelance media ku air ama kuweza ku distribute highlights na some key moments za hiyo game, what have you done from your page? Sioni highlights.
Of course, there's no highlights.
In fact, Hata hizo socials hazipo saa hii.
Hazina, hazina anything.
Hazina anything, imelala.
By the way, what made them do that?
Mr. Jeff Kinyanjui, I wish angekuja kwa hiyo press yenye imekuwa leo.
Tungemuuliza maswali.
Atu explainie juu it will make no sense. Kenyans hatuko 30,000, so hata kama watu walitokea stadi wakajaa, sio kila Mkenya aliona hiyo game, na labda mwingine hata alimiss hizo like highlights ziliwekwa kwa news juu of course we know our mainstream media vile wanakuanga wamebeba sports ya Kenya ndogo, na ndio imetuweka kwa map. Unaweza kuwa ulimiss game, ulimiss hizo highlights kwa news, utazitoa wapi? FKF, sometimes tu tusaidiane hapa. Hii mpira ni commercial na ni commercial, na sometimes hata inaweza kaleta revenue hata after ishachezwa. Kuna player anaweza onwa hapo anunuliwe, which italeta revenue Kenya. Sometimes, Mr. Jeff Kinyanjui, you understand these things, I believe. Umekuwa this side, you know what I'm talking about. So kusema hapa, kutuma barua ya kusema sijui oh, all rights nini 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 nini, iko tu sawa, lakini kama mmesha own that content na mme own that much, do everything good to distribute and making sure that that much inafikia kila Mkenya. Kwa pamoja, thank you so much. Haya, tunamalizia na Mashemeji Derby. Mashemeji, hey.
Kuchoka umechoka.
Ala, nisaidie na maji. Yes, Mashemeji Derby is happening. Ah, wapi mbwembwe za Mashemeji Derby wewe? As we told you, tukiwa na Manu Reports, by the way, follow Manu Reports in all social media platforms. As we told you, March itakuwa busy and March inaisha na inaisha with a bang. Mashemeji Derby is happening this coming weekend, 30th of March 2025. And let me tell you, kwa sababu imekuwa postponed time and again, this one is gonna be fire. This one is gonna be fire. You don't wanna miss this one. And remember, according to the words of AFC Leopards chairman Mr. Dan Shikanda, said that tickets zitakuwa zinauzwa online from Wednesday na zinauzwa till Saturday, and no physical ticket will be sold on match day. Mi kwanza kitu inanifurahisha ni Big Brother hawafanyi hiyo kazi. So Big Brother, I am sorry. Sorry, I'm not sorry. Yeah, hizo physical tickets mlikuwa mnacheza timu yangu. Kama wametrust Tikiti, I hope wanawak na Tikiti na ya Tikiti up your game. You are a very good platform. Yeah, very transparent and everything. Tikiti, do your best, sababu Mashemeji Derby pia inakuanga na mbwembwe zake. Make sure you can handle it. FC Leopards pia, sababu ninyi mna host your game, make sure you can handle the pressure and the magnitude that the game holds. And mafans wote wenye wanacheki hii, wenye wanasikiza, kuna vipofu wasikilizaji, tafadhalini tokea grao. Tiko wakifungua, tukiambiwa the channels zenye tunafaa kununua tiko, tuchangamke tununue hizo matiko na mambo ikuwe sawasawa, ama namna gani, my friend? Tutokee Nyayo Stadium, game ni saa 10. Tuone ndimu safi. May the best team win. And you know the best team in Kenya, AFC Leopards manzi. Manu angekuwa hapa angetuambia story sijui za Gor, lakini this time round Gor itapigwa. Hata in fact Rooney Onyango will not be around kama wanamtegemea oye, huyo hatakuwa. So but team iko sawa, timu zote ziko sawa, hakuna mtu analia, so kila kitu iko sawa. Na mafans pia wenye watakuja grao, we have a warning from Musonye. Anaitwa Musonye ama anaitwa Mukonye? Anaitwa nani this man? Kidogo tu. Nicholas Musonye, yeah, Nicholas Musonye, chairman of the Chan Local Organizing Committee, amesema ya kwamba If kutaonekana nini, chupa, kijiti, mawe yoyote itarushwa kwa grao Nyayo Stadium, AFC Leopards na Gor itakuwa banned from using Nyayo Stadium, kwa sababu hiyo Nyayo Stadium it is being prepared, it was prepared for CHAN which haija happen. Tunapewa tu, lakini the tournament yenye inafaa kuchezewa hiyo Nyayo after these preparations ni CHAN na inafanyika August. So mchezo yoyote tu mafans wataleta ati waanze kuharibu haribu vitu, ban.
I hope kutakuwa na security poa kwa gate pia. Wana kuangalia hakuna chupa kuingia, hakuna kijiti kuingia, unaingia venye uko hivyo hivyo hivyo. Ni tiketi yako na wewe na simu yako.
Of course inakuaga hivyo kila siku.
But last time tuliona wasee na soda ndani.
Yeah, but hata mimi that is, I think wanakuanga watu wa ku, I think ni kumarket nini, ni kumarket mambo ama sijui ni nini, kwa sababu wanatuambia tusiende na plastic or nini glass bottles, alafu tunauziwa kwa grau. Mbona mnajikoroga? Si kama mmekataa, mmekatae tu ikue tu permanent, kwa sababu why the double speak? Unakataa kitu alafu unaikubali, not good. So mafans mubehave, tuende tu tuone game, vurugu zozote tuzifanyie pahali pengine, lakini si hapo. Ndio hiyo uwanja at least tuweze kupewa kama kuna game ingine itakuwa maana namna gani. That has been my time. My name is Mr. D, Africa's number one MC. Follow us on all social media. My name at this is underscore Mr. D, at Alan Hoy, at Manu Reports. Subscribe to this channel, Mr. D Africa. Na tuko na podcast. This podcast iko in the podcast section ya YouTube, Homegrown Podcast. Ukisearch Homegrown Podcast utapatana na shughuli zetu. And that has been our time. Adios. See you next time. Ama namna gani? Peace.
Unijui, kama unijui jina, wachana na ball.